Sisi tumekuja hapa kushika nyinyi mkono, lakini tukija hapa tunakuja na ujumbe wa Rais William Samoei Ruto. Huyu William Ruto ni muungwana. Kule kwetu tukiwa kule kwa mpaka wa Kenya na Tanzania, alituangalia tunasumbuliwa mambo ya vitambulisho. Watoto wetu wakienda kutafuta vitambulisho wanaulizwa ukoo, wanaulizwa nyanya yako, wanaulizwa babu yako ni nani. Yeye akaja kule akasema sisi ni Wakenya kama Wakenya wengine, na akaondoa mambo ya vetting. Sisi saa hii kule tunapata vitambulisho. Na mimi nimesikia pia hapa hivi, hapa Tarbaj, William Ruto pia amekuja ametoa mambo ya vetting ya vitambulisho. Watoto wetu sasa wanapata vitambulisho, sisi tunakaa kama Wakenya wengine. Huyu William Ruto anatosha, atoshi? Anatosha, atoshi? Sasa sisi tunawaomba, jambo langu la mwisho, William Ruto ameamua kuunganisha Kenya nzima. Amesema Degodia pia wawe kama Wakenya wengine, wapate vitambulisho kama Wakenya wengine, wapeleke watoto wao shuleni kama Wakenya wengine, wapate huduma ya afya kama Wakenya wengine, wafanye biashara kama Wakenya wengine. Na sisi tunasema kwa sababu William Ruto anataka kuunganisha Wajir na Pwani, anaunganisha Wajir na Mount Kenya, anaunganisha Wajir na Rift Valley, tuwe Kenya moja. Sisi tumesema kama viongozi tutasimama na William Samoei Ruto. Ni kweli si kweli? Langu la mwisho nasema hivi, wakati William Ruto anatuunganisha sisi pamoja, kuna wale wa kabila, wale ambao wakiona jamii ya Tarbaj wanawaita Al-Shabaab, wale ambao wakiona Waislamu wanawatukana. Si mnajua wale watu wa shares? Si mnamjua yule mkabila yule ambaye anasema William Ruto akipeana vitambulisho anapatiana Al-Shabaab? Sisi tunamwambia my friend, wewe mtu wa shares, wewe mtu wa kutukana kila watu, wewe mtu ambaye hauna urafiki na jamii ingine kando na jamii yako peke yako, wewe utuache bana, sisi hatukuogopi. Na mimi nawaambia watu wa Tarbaj, huyu mtu akija hapa, huyu mfedhuli kafiri akija hapa, sisi tunamfukuza, si ndio? Mtakubali huyo mtu wa kabila aje hapa? Aende asiende? Aende asiende?